Samahani dada yangu, tuko tunamuulizia Bi Kunza, maana tumeenda kwake hatujamkuta. Sijui utakuwa umemwona siku ya leo?
Kiukweli mimi kutwa nzima sijamuona na sijui kaelekea wapi.
Haujapata taarifa zozote zinazomhusu bibi yetu kweli? Maana tuna muda tujamuona na tumekuta mazingira yako tofauti.
Kwangu mimi sina taarifa zozote kuhusu bibi yenu, labda nyie kama mna taarifa zake naombeni mnijuze.
Dada, si hatuna taarifa zozote, ila sawa, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa jamani, msijali, tuko pamoja.
Na sawa.
Mimi nina wazo. Nilikuwa naona bora tumjuze mwinyimkuu, tumpe taarifa kama bibi hayupo.
Wazo zuri. Halo babu. Babu, tumefika hapa kwa bibi lakini hatujamkuta na mazingira hayako sawa.
Naomba muondoke haraka sana kabla hajawakuta.
Tuondoke?
Ndio.
Basi sawa.
Vipi?
Kasema tuondoke haraka sana.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu.
Samahani dada yangu, tuko tunamuulizia Bi Kunza, maana tumeenda kwake hatujamkuta. Sijui utakuwa umemwona siku ya leo? Haujapata taarifa zozote zinazomhusu bibi yetu kweli? Maana tuna muda tujamuona na tumekuta mazingira yako tofauti.
Kwangu mimi sina taarifa zozote kuhusu bibi yenu, labda nyie kama mna taarifa zake naombeni mnijuze.
Dada, si hatuna taarifa zozote, ila sawa, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Mimi nina wazo. Nilikuwa naona bora tumjuze mwinyimkuu, tumpe taarifa kama bibi hayupo.
Wazo zuri.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Bibi anapiga.
Mpokelea, msikilize anasemaje.
Halo,
Uko wapi?
niko nyumbani.
Si kweli, wewe haupo nyumbani. Nimekuona umefika mpaka nyumbani kwangu. Unaweza kuniambia ulifuata nini?
Ni kweli bibi, nimefika mpaka hapo kwako, lakini nimepata dharura, nimerudi nyumbani.
Sawa.
Anasemaje?
Amekata simu mtu.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Habari yako kijana?
Salama tu.
Unaitwa Hansi, ndio?
Ndio.
Kuna harufu kali sana nimeisikia kutoka kwako, na harufu hiyo ni mbaya sana, na inaweza ikakuletea hata matatizo.
Mbona sisikii harufu yoyote kwenye mwili wangu? Na jina langu umelijuaje?
Aya. Yaye. Huwezi kujua, lakini unapaswa kujua hichi ninachokwambia. Katika nyumba unayoishi kuna nyoka unaishi naye, na huyo nyoka ni mbaya sana. Mnatakiwa kufanya haraka iwezekanavyo ili muweze kumtoa. Msipofanya hivyo, basi kuna madhara makubwa sana yanaweza akaja kutokea.
Nyoka? Mbona sikuelewi? Ni nyoka yupi ambaye pale nyumbani tunaishi naye? Kwa sababu pale hamna nyoka yoyote ambayo tunaishi naye.
Wewe una macho ya nyama, unavyoona wewe na ninavyoona mimi ni vitu viwili tofauti, isipokuwa unatakiwa ufuate hiki ambacho nilichokwambia.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Baba, tumetikia wito, maana tumefika nyumbani tumekuta watu wengi na kuna minong'ono hapa na pale. Kuna nini kinachoendelea?
Ni kweli nimekuita pale kwenye mji wenu, kuna taarifa nimezipata. Kuna kijana kang'atwa na nyoka, na hii si mara ya kwanza wala mara ya pili, na sijui kuna tatizo gani katika ndani ya mji wenu.
Kiukweli baba, hamna kitu chochote ninachokijua.
Sawa, ila kama kuna kitu unaificha nikaja nikagundua, basi ujue hatua za kisheria zitafuata. Sawa?
Basi sawa baba, tunashukuru.
Haya, sawa.
Haya, kwa heri baba.
Haya, karibuni tena.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Karibu, karibu kwetu. Karibu, karibu kwetu. Karibu, karibu, karibu. Ulelewa lewa manyoka, Ulele wale wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza. Ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza. Ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza. Ulele wale wa mayoka. Karibu sana Malkia Nyoka.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Kwema lakini.
Kwema. Vipi, mbona uko hivyo?
Nilikuwa namtafuta dadangu Chausiku. Ushanionea huko?
Huko nilikotoka mimi sijamuona. Ila nina imani atakuwa hapo kwa rafiki yake Margaret.
Kwa rafiki yake Margaret?
Ndio.
Wapi? Maana mimi ni mgeni huko.
Ni hapo tu ukizipita hizi nyumba inayofuata ndio ya rafiki yake.
Hapo tu eh? Basi haya, ngoja niangalie.
Sawa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Bibi, kitu gani kinachoendelea? Mbona mimi sijui chochote?
Chausiku mjukuu wangu, umekuwa ukitumikia chama cha kichawi tangu muda mrefu sana pasipo wewe kujitambua. Na ili uweze kujitambua na kuwa mwanachama kamili, ndio maana nilitoa ule mkoba na kumpa Zinduna ili akufikishie kwa ajili ya kukamilisha agano.
Agano? Agano gani tena bibi?
Ili uweze kuwa mwanachama kamili, kuna hatua unatakiwa kuzipitia. Mojawapo ni kutoa kafara. Ndiyo maana ulitakiwa kumuua Zinduna pindi tu angekuletea ule mkoba. Lakini la pili, ulitakiwa kumsambaratisha yule nyoka wa kichawi kwa kutumia simbi bahari ambazo zimeviringishwa na kitambaa cheusi. Hapo ndipo ungekamilika kuwa shujaa.
Bibi, mimi siko tayari. Kama kuna nafasi ya kujitoa, naomba mimi nijitoe.
Chausiku mjukuu wangu, nafasi ya kujitoa ipo pindi tu utakapokunywa dawa iliyopo kwenye hichi kibuyu changu.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Mwinyimkuu, nimefika nyumbani sikumkuta dada. Nimemtafuta mpaka dakika hii sijamuona.
Najua kila kitu kinachoendelea. Hata wewe hapo ulipo upo katika hali ya hatari sana. Kwa hiyo ninachokuomba utoke hapo nyumbani kwenu na uje huku kwangu haraka sana.
Sawa babu, nimekusikia na nimekuelewa. Nakuja.
Sawa. Mimi natoka mara moja. Mgeni wangu yoyote atakayefika hapa mwambie nisubiri.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi? Tamaa samani, taka utajiri ndo inaosababisha